Wadau na udakuzi huwezi amini kile ambacho baby mama wake Oga Obinna amereveal, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba aliweza kukapitia sana katika ndoa yake na Obinna, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuweza kushare post pale kwenye ukurasa wake social media, ambapo aliweza kusema kwamba back in 2012 alikuwa akiplead with other women kuweza kuachana na mume wake back then ambaye ni Oga Obinna. Na kulingana na hii post ya kwake ambayo aliweza kushare pale, inaashiria kwamba back in 2012 kuna uwezekano kwamba Oga Obinna alikuwa na wanawake wengine pale ambao walikuwa wakijaribu kuharibu ndoa ya kwake ama alikuwa akijaribu kufightia ndoa yake pale, na aliweza kushare picha fulani ambayo alikuwa mjamzito, that is 2012, na alikuwa na ujauzito wake Ada. Na huyu mwanadada alienda mbele kuweza kuhint kwamba wakati ambapo alikuwa kwenye ndoa aliweza kukapitia na ndiposa akaamua kutoka pale kwa comment fulani ambayo aliweza kuishia pale baada ya fan wa kwake kuweza kumwambia kwamba angevumilia kuwa katika ndoa na Oga Obinna kwa sababu hivi sasa angekuwa amepata ka third born ambako kangekuwa kamezaliwa wakati ambapo kuna maziwa pale. Na hii ni baada ya huyu mwanadada kusema hivi, halafu time mambo inajipa ndio unatoka. Ona sasa tungekuwa saa hii na third born mwenye amezaliwa ndani ya maziwa. Kumbe ungevumilia hata kama huyu anakanyanga mguu moja nje ingine ndani. Na ikaweza kufanya Mama Ada Lola kuweza kusema kwamba nguvu ya kulia all the time, kinywa maziwa na antidepressants iliisha, na akaweza kusema kwamba hii side ambayo wako madondo ina taste kama nyama wet fly. Na kulingana na hii statement ya kwake Mama Ada Lola anasema kwamba aliweza kukapitia sana wakati ambapo alikuwa kwenye ndoa na ilikuwa ni kilio tupu day by day. Na wadau, hii si mara ya kwanza Mama Ada Lola kuweza kujitokeza na kuweza kumwanika Oga Obinna. Mara ya kwanza aliweza kumwanika Oga Obinna kwenye interview na presenter Ali, that is 2 years ago, ambapo aliweza kulabel Oga Obinna kama deadbeat dad pale, na akaweza kusema kwamba Oga Obinna hakuwa anaprovidea watoto wake, na baadaye tuliweza kuona kwamba Oga Obinna aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hizi story za Mama Ada Lola zilikuwa tu fabricated na za kutafuta kiki na pia kutafuta views kwake Presenter Ali. Na baada ya hiyo interview tuliweza kuona kwamba Presenter Ali na Oga Obinna hawakuwa wanaonana ana kwa ana, na ikawa wameweka chuki kati yao, na ikawa kwamba hawasikizani kabisa. Na hii ni mara ya pili ya huyu Mama Ada Lola kuweza kujitokeza na kuelezea kile ambacho aliweza kukipitia pale. Na wadau, mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kusema kwamba Mama Ada Lola she wasn't that good caring mother to his kids, ndiposa akaamua kuchukua watoto akawa anaishi pale, na amekuwa akifanya good job pale kwa sababu amekuwa akifanya father duties na amekuwa very successful into it. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel kwangu, tafadhali subscribe pale.